Namna alivyomuita, anamwambia binti mjakazi, mjakazi wa Sarai, mjakazi wa Sarai. Yaani kile cheo katika ulimwengu wa roho hakijabadilika. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili yeye anasema ni mke wa nani? Wa Abraham. Katika ulimwengu wa roho anasema ni mjakazi bado. Kile cheo hakijabadilika. Kwa hiyo malaika wanaposhuka wanamwendea, wametuma na ujumbe, nenda na picha hii. Hii ni picha ya mjakazi. Kuna wengine vyeo vyetu tu ni mjakazi. Hata tungejitutumua, yani hata tungehubiri vipi, yani hata tungeombea tukinyosha mkono namna hii, mwenye BP zake zimeanguka, yani ukanyosha mguu namna hii, alikuwa kiwete anatembea, umenyosha mguu namna hii, alikuwa na kifafa amepona, bado unaitwa mjakazi. Yule aliyekuweka. Nyie si ni wasomaji wa Biblia? Samaki mmoja akioza wote kwenye tenga wameoza. Kwa hiyo hapa kama mna wasomi wasipungua 20, wote tunawaita ni wasomi. Nyie ni wasomaji wa Biblia wazuri sana hapa mjini. Hamjawahi kuona kwenye Biblia mtu mmoja anaitwa Kuhani Yoshua? Ni nani ambaye alisema, shetani, Mungu na kukemea? Alikuwa ni Mungu. Yoshua alijiombea. Kuna nabii mmoja anaitwa Zekaria, ndiye ambaye aliona maisha ya kuhani Yoshua. Ni kuhani Yoshua, na kama ni kuhani ujue na watu huku nyuma, lakini huyo kuhani anaenda mbele za Bwana na shida za watu wake na shida za kwake. Mbingu imezuiliwa kwa sababu shetani yuko mkono wake wa kuume anamzuia. Ile vita hakuiweza. Aliyeiweza ile vita, aliyeona ile vita ni aliye na mafuta juu ya Yoshua, ndiye anayesema shetani, Mungu na kukemee. Najaribu kukupa picha kwamba Mungu hashuki huko duniani, anatumia wenye mamlaka. Kwa hiyo wewe ili uvuke ni lazima uwe umejiunganisha na mamlaka, ndio inayoweza kutamka. Tumewaliza mara ngapi wenye mamlaka iliyo juu yetu, na huku tunahitaji